Tuzingatie yafuatayo. Moja, tunajua una shughuli nyingi sana. Baba, mama, mna shughuli nyingi sana. Unapokwenda kwenye shughuli yako asubuhi ile saa 12, hakikisha mtoto ameamka. Unapoamka wewe saa 11, basi na mtoto mwamshe hiyo saa 11, umwandae. Na ukisha mwandaa basi msindikize. Watoto hawa ni wadogo sana, wanaogopa maumbwa. Ukimsindikiza mpaka hapo getini, mtoto atafurahi na kesho atasema mama, ulinisaidia sana. Lakini kitu kingine, tuwe na shirikishi, baba, mwalimu au mama na mwanafunzi. Mwanafunzi akitoka shule na wewe ukitoka kwenye shughuli zako, hakikisha kabla hujalala unamkagua mtoto. Na katika kumkagua mtoto zingatia mambo mawili. Jambo la kwanza, hakikisha mtoto amekula chakula. Jambo la pili, zima TV au zima redio, mwambie mtoto lete daftari. Na kitu cha kwanza, angalia tarehe. Ukishaangalia tarehe, alafu fuata mambo mengine. Na kama tarehe hakuna, kesho asubuhi acha usiende kwenye shughuli zako, njoo kwa mwalimu wa darasa, mwambie mwalimu, huyu mtoto jana alikuja, mbona tarehe hakuandika? Na kama mtoto ameandika tarehe, hakikisha, je, huyu mtoto amekosa ngapi kama ni hesabu, au amepata vyema ngapi? Ukiona amepata vyema nyingi, mpe zawadi, hata pipi mpe mtoto, atafurahi. Kesho asubuhi atamka saa 11 kuja shuleni na atakuamsha na atajiamkia mwenyewe. Tumefanya explain jamani, sisi wenyewe tulikuwa na watoto hapa na tuna watoto hapa, tunafanya hivyo, lakini mtoto anakuwa na moyo kama wewe mzazi utakuwa na moyo. Mzazi unatoka asubuhi saa 12, mtoto unamwacha melala. Mtoto hawezi kujiamsha mwenyewe, anaamka saa 1, saa 1:30, saa 2. Mtoto amechelewa, anavaa uniform, anachelewa kuja shuleni, anaona aibu, anaishia njiani. Sasa akiishia njiani, basi na wewe mzazi hufuatilii. Na kwa nini hufuatilii? Kwa sababu uko bize na shughuli zako. Mimi naomba sana, haya masuala lazima tuzingatie. Swala jingine la muhimu, unajua mara nyingi paroko akizungumza, padri unatakiwa uzungumze kidogo, au askofu akizungumza, mchungaji zungumza kidogo. Mimi nayewaona kuhusu chakula cha mchana, wewe mzazi unaenda sokoni asubuhi, unapofika unapata supu ya kuku au ya ng'ombe, mchana unaagiza pilau unakula, lakini mtoto kule nyumbani umemwachia chai ya rangi kwenye chupa na maandazi mawili. Anatoka hapa mtoto anafika kule shuleni, anafika nyumbani anamkuta house girl anasema chai hiyo hapo na maandazi mawili. Mtoto atakula ile chai afu imepoa, na atakula maandazi mawili, atakuja amenyong'enya sana, na akifika hapa anafika darasani analala. Wewe utakuta atamsikiliza mwalimu kweli? Hawezi kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo alichozungumza mwenyekiti, kutoa fedha ya chakula ni muhimu na ni lazima. Otherwise my friend, mwenyekiti tutamsumbua sana, mwenyekiti wa mtaa, na ndio mwenye watu, na tutamwambia kabisa. Na ukifuatwa na mgambo, maanake ukifuatwa na mgambo, mgambo ni shilingi 10,000 utamlipa wewe. Na haki ya Mungu nakwambia, na sisi tutasimamia na tutahakikisha kwamba mtoto anapata chakula cha mchana. Vile vile napenda kuwasihi na kuhamasisha wazazi, mchana ile saa 7 ikifika, uhakikishe kwamba mtoto wako anakula. Njoo pale jikoni, hakikisha, je, mtoto wangu anakula vizuri? Unaruhusiwa kabisa, hata wewe mwenyewe unaruhusiwa kuonja kama chakula kimeiva, na unazungumza na wale wapishi. Na kama utashindwa kuzungumza na wale wapishi, njoo kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu, mimi nimekuja kuangalia chakula. Je, kinaliwa vizuri? Je, kinapikwa vizuri? Je, mtoto anakula pilau? Hii ni michango yetu sisi kwa watoto wetu. Wazazi, akina mama, akina baba, mimi nawaomba sana, sisi kama kamati ya shule lazima tusimamie swala hii. Na hii shule ya Mafinga ndiyo shule ya mji wa Mafinga. Sasa tufanye nini sasa? Tushinde na shule nyingine jamani? Mimi nawaomba sana wazazi, wazazi wenzangu, nawaomba sana, watoto hawa tuwachangie hela ya chakula, wale hela ya chakula shuleni. Tunataka Januari ikifika sasa, lazima tuhakikishe kwamba watoto zaidi ya 700 tulionao hawa wanakula chakula pale na watakula chakula vizuri. Baada ya hapo.